Na mtazamaji wa TBC1, bila shaka uko pamoja nasi tangu pale kufungua kipindi hiki hapo saa 12 kamili asubuhi hii. Hii ni Jambo Tanzania, na sasa tunaingia katika sehemu ya mazungumzo, na leo tunazungumzia mafanikio miaka 5 baada ya kuanzishwa kwa mradi wa matrekta wa Suma JKT, yani shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Wageni wangu ni Luteni Kanali Andrew Mkinga, meneja mradi wa matrekta, karibu sana. Na pia ameambatana na Meja Tumaini Kimati, huyu ni mkurugenzi wa masoko na utafiti wa Suma JKT. Karibu sana. Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na mazungumzo haya, kwanza tupate makala fupi ambayo inazungumzia kilele cha maadhimisho ya miaka 5 ya kuanzishwa kwa mradi huu.
Ulianzishwa mwaka 2010 ambapo zaidi ya matrekta 1800 pamoja na vipuri vyake vikiwa na thamani zaidi ya shilingi bilioni 72 vilikopeshwa kwa wakulima.
Katika awamu ya kwanza wa mradi ulipokea matrekta makubwa idadi 1846 na matrekta madogo yani power tillers idadi 400, majembe idadi 1600, haro idadi 200, rotavators 100, planters 100 na matera idadi 400 na pampu za kumwagilia maji idadi 1100. Ni dhahiri kuwa uzoefu ambao shirika limepata katika utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya kwanza utasaidia sana katika kutekeleza jukumu hili katika awamu ya pili ya mradi huu.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mkuu wa JKT, meneja mradi wa matrekta Luteni Kanali Andrew Mkinga alisema katika kipindi hicho cha miaka 5 matrekta hayo yalitokana na mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya India.
Natambua wazi kwamba wewe ni mwanamichezo.
Katika kipindi cha kusubiri utekelezaji wa awamu ya pili, mradi uliingiza matrekta zaidi ya 200 kutoka nchini India ili kukidhi mahitaji ya matrekta kwa wakulima ambao bado wanayahitaji. Katika sherehe hiyo ya kutimiza miaka 5 ya mradi huo, Suma JKT imezindua vituo vya huduma ikiwemo mkoani Dodoma, Manyara na Ruvuma baada ya mauzo kwa lengo la kupeleka huduma hiyo karibu zaidi na wakulima. Hadi sasa Suma JKT imekopesha matrekta na vipuri vyake vyote vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 66 za Kitanzania. Mwasu Sware, TBC, Dar es Salaam.
Mtazamaji wa TBC1, bila shaka umepata historia fupi kuhusiana na mradi huu. Pengine tuanze mazungumzo yetu. Luteni Kanali Andrew Mkinga, miaka 5 sasa, nini cha kujivunia ambacho unaweza kuambia Watanzania na mtazamaji wetu wa TBC1 asubuhi hii?
Asante sana mtangazaji. Kwanza nitoe shukurani kwa kituo chako kutualika. Nilijua wazi tukio hili tulivyolifanya juzi tarehe 13 lilikuwa limeishia pale pale, kumbe mko na haja ya kutualika tena tuje kwenye kipindi cha leo cha Jambo Tanzania. Miaka 5 ya mradi wa matrekta una mambo makubwa yafuatayo ya kujivunia. Kwanza, wote ni mashahidi, kwa msimu uliopita mazao yalikuwa ni mengi sana na yametokana na kuendelea kulima kwa kutumia matrekta. Mtakumbuka wakati wa kilele cha sikukuu ya Nane Nane kule Ngongo Lindi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Tanzania, alieleza wazi kwamba moja ya changamoto ambazo zinakabili kilimo cha Tanzania ni kulima kwa kutumia jembe la mkono. Na utakumbuka marais walikutana kule Afrika Kusini, marais wa Afrika wakaweka ahadi ya kuliweka jembe la mkono katika jumba la makumbusho. Kwa hiyo Suma JKT kupitia mradi wake wa matrekta ndiyo itakayowezesha kutekeleza ahadi hizo za mawaziri, jembe la mkono hatimaye liwe kwenye jumba la makumbusho. Lakini kama hilo halitoshi, tunajivunia kuongeza maeneo yetu ya kulima. Mpaka sasa hivi tunalima 31% tu ya ardhi yetu ambayo Inatakiwa kulimwa. Kiingereza wanaita Kimati atanisaidia, arable land. Arable land. Katika arable land ya Tanzania sasa hivi tunalima 31% tu, na hii ni kwa sababu ya kulima kwa jembe la mkono. Tukitumia matrekta tutaweza kulima na kutosha hifadhi ya chakula ya nchi hii, kusambaza chakula ndani na nje ya mipaka yetu. Lakini vile vile tunasaidia sasa ile fikra kwamba maisha ni mjini, vijana watakaa kijijini walime. Maisha sio mjini tu, maisha pamoja na kijijini, tukitumia kilimo na hasa hiki cha kisasa
Naam, katika kufuatilia yale maelezo mafupi, Meja Tumaini Kimati, wewe ukiwa mkurugenzi wa masoko
Naam, mtangazaji.
na utafiti.
na utafiti, kuna idadi kubwa ya matrekta ambayo yamekopeshwa, ulipaji wake ukoje?
Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji, na kiukweli nachukua pia fursa hii kuwashukuru sana wakulima walio wengi wamejitahidi sana kurejesha malipo yao na wanafanya vizuri, japo kuna wachache ambao bado hawajarejesha. Naomba nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba ni jukumu lao, kwa sababu matrekta yamewasaidia kama alivyosema mkuu wa mradi, yamesaidia sana kuongeza hifadhi ya chakula, lakini pia yameongeza ajira nchini na pia yamesababisha kwamba kuna usalama sasa wa chakula. Kwamba sasa ni jukumu lao kwamba ambao wamekopa wachukue fursa hii kurejesha mikopo yao. Nashukuru sana.
Naam, na utekelezaji wa mradi huu, sababu Tanzania ni kubwa hii, Suma JKT mnaendaje na utekelezaji huu ili kila mtu aweze kufaidika na huu mradi?
Asante ndugu mtangazaji. Katika hili utaona kabisa siku ya kilele tulizindua kituo cha huduma baada ya mauzo. Kituo hicho kitakuwa na pikipiki ambayo inaweza kuwafikia wakulima mpaka vijijini, lakini itakuwa na watendaji ambao ni mafundi, watu wa store, wahasibu kwa ajili ya kuuza vipuri na kuhakikisha ukusanyaji wa pesa wa zile za marejesho. Lakini sasa tumejipanga. Lengo letu kubwa Suma JKT ni kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna kiwanda cha kuunganishia matrekta hapa Tanzania. Na hili tunategemea kwa kiasi kikubwa mkopo ambao serikali ya Tanzania na Poland vimesainiana tarehe 28 Septemba unaweza ukasaidia na ukaleta changamoto kubwa sana kwenye hili. Na kiwanda hiki kikiwepo, faida zake ni kwamba vile vile itakuwa ni changamoto ya viwanda vingine vidogo vidogo. Kwa mfano vitu kama bolti na nati havipaswi kutoka Ulaya. Hivi ni watu wa Sido, VETA, ni vitu vya kuvitengeneza na kusupply pale. Vitu kama matairi, kwa nini yatoke Ulaya? Kwa hiyo itahamasisha, itazindua hata kiwanda chetu kile kilichokufa cha General Tyre. Kwa hiyo jamani, mradi huu wa matrekta una mchango mkubwa sana kwenye maendeleo sio tu ya kilimo Tanzania, bali vile vile na maendeleo ya viwanda. Na ukumbuke sasa katika vision ya nchi sasa hivi tunakwenda kwenye mapinduzi ya viwanda. Asante sana.
Naam. Katika wakati mnaanza mradi huu, matrekta mengi mlikopa au mliyatoa India,
Kweli.
ambayo bado hayatoshelezi. Uendelevu wa mradi huu ukoje hasa kuendelea kupata hizi zana za kilimo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Awamu ya kwanza kama alivyotangulia kusema mkuu wa mradi ni yalitoka India kwa mkopo, na kwa kweli uhitaji ni mkubwa sana kwa sababu yalikwisha baada ya kipindi kifupi, na mradi kupitia makao makuu yake ya Suma JKT yaliamua kununua matrekta mengine ambayo yaliuzwa, lakini pia bado kuna hitajio kubwa sana kwa wakulima. Kama tunavyozungumza sasa hivi kuna oda kubwa sana na kuna baadhi ya wakulima wameshatoa fedha zao kabisa, wanasubiri tu matrekta yaje. Lakini mpango ambao uliopo ni kwamba kwa sababu ile kipindi cha kwanza, awamu ya kwanza ilikuwa kupitia Kilimo Kwanza, ilikuwa ni ufadhili kutoka serikali ya India. Ipo awamu ya pili. Wakati hatua za kukamilisha awamu hiyo zinafanyika, kuonesha umuhimu na uhitajio mkubwa wa matrekta, Na kuonesha kwamba sasa Suma JKT imefanya vizuri mradi huu kama serikali ilivyokuwa imefikiri. Imejitokeza makampuni mengi sana kutoka nchi mbalimbali. Hivi ninavyozungumza kuna kampuni kutoka China, kuna YTO, kuna AMEC, actually ziko tatu. Kuna kampuni kutoka Belarusia, kuna kampuni kutoka Korea Kusini, kuna kampuni kutoka Poland, kuna kampuni kutoka Amerika. Wote wanataka kuleta matrekta nchini hapa na wanataka kushirikiana na Suma JKT kwa ajili ya kufanya shughuli hii baada ya kuona kwamba Suma JKT imefanya vizuri sana katika awamu ya kwanza ya kuuza matrekta kupitia Kilimo Kwanza.